Los Blancos leo magoli yao ni kama walikuwa wanataka kumlipa Marcus Rashford lile bao lake dhidi ya Newcastle la pili lile. Leo wamefunga magoli ya mbali kweli kweli. Kwa mfano Eder Militao bao lake la kwanza hilo ambalo limefungua ukurasa wa mabao, basi ilikuwa ni bonge moja bao fulani hivi umbali mrefu, lakini pia hata Kylian Mbappe kipindi cha pili kilipoanza tu akapata pasi safi kutoka kwa Vinicius Junior naye akafunga bonge moja bao fulani hivi la kuzungumzwa. Game imeisha 2-0, vijana Español mambo yamekuwa magumu, watasalia nafasi ya tatu kwa pointi 10 wakiwa sawa na FC Barcelona ambaye pia na pointi 10, lakini Barcelona na mchezo mmoja mkononi. Huku Los Blancos yeye katika game tano zote amepata ushindi 100% akiwa na pointi zake 15 akifunga magoli 10 na kuruhusu mabao mawili pekee. Wao pamoja na Osasuna ndio wameruhusu mabao machache wakiruhusu mabao mawili mawili, huku timu kama Barcelona, Villarreal wao wameruhusu mabao matatu matatu. Kwa La Liga inaendelea pale kibabe kibabe sana. Lakini pia nikukumbushe kwamba Kylian Mbappe bado apoye, Kylian Mbappe bado anaendelea kufunga na anakisha msimu huu pia pengine achukue kiatu cha La Liga pale nchini Hispania. Kama mkosa hii game, tazama kupitia simu yako application ya Kipenga TV ambayo unaipata pale Google Chrome na andika kipenga live.live. Ndugu wawekezaji, na kwenye akaunti yangu pale tuma neno niunge na usiwe na maneno mengi. Eh bwana, Los Blancos Real Madrid ni to the world.